Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kila mtu anapenda siku moja aje kujivunia kwa kile ambacho anachokifanya. Vijana wengi wana vipaji, wako mtaani, wana hustle ili siku moja waweze kujivunia kwa kile ambacho anachokifanya. Malkia Karen ni moja kati ya mtu ambaye anajivunia kwa kile ambacho alichonacho ndani yake. Ni aje Malkia Karen?
Mambo vipi?
Kama kaa.
Kabisa.
Uko poa?
Niko poa sana.
Umependeza kinoma.
Asante.
All the time naonaga smile kwenye uso wako, inapendeza sana. So far leo nilipenda tupige story nyingi sana kwa sababu nimepata time nzuri nawe nikasema nitaitumia vizuri pia. Yeah, ningependa tuanzie kwenye maisha halisi mpaka kwenye muziki. Yes, maisha halisi, yani ulipoanzia 1 2 3 mpaka 10 kwenye muziki. Siku ambayo unagundua wewe una kipaji cha muziki ilikuwa ni lini?
Nilikuwa mdogo sana of course kwenye kipaji unajua kinatambulika tu mtu pale anapoanza kukua. Kwa hiyo toka nikiwa mtoto mdogo nilikuwa napenda sana kuimba, familia pia ilikuwa inafahamu hivyo. Nikaanza kuimba kidogo lakini kuna taratibu unajua lazima zizingatiwe, kuna kusoma, kuna kumaliza shule. So nikasubiri nimalize kila kitu alafu ndo tuanze sasa mambo ya mziki na hivyo. Yeah.
Ili kuchukua time gani kumweleza baba, baba mimi nataka nifanye hivi?
Wazazi wangu yani wazazi, familia, watu wa karibu, haikuwa tena na explanation ndefu kwamba bwana mimi najua kuimba, bwana mimi ni hivi, mimi ni entertainer na vitu kama hivyo. Ilikuwa iko wazi kwa sababu shuleni walikuwa wakija wananikuta naimba, labda naigiza ama na unajua kuna vitu vingi nilikuwa nafanya na host, nilikuwa na dance. Kwa hiyo hakikuwa kitu cha kwanza na kukaa chini kuwaproposia kwamba mimi naweza kufanya hiki na hiki.
Kumbe unajua kuigiza pia ni jambo ambalo wengi walikuwa walifahamu. Pia una talent ya kuigiza.
Yes, indeed.
Na una plan yote labda siku moja nije nitengeneze movie yangu hivi?
Hapana. No.
Ni muziki.
No, mimi ni muziki tu.
Wengi wanamjua baba, mama hawamfahamu. So where is mom?
Mama yupo, naishi naye, yupo.
Na so far anaona unachokifanya.
Yeah, yes.
Inapendeza sana. Na support yake ikoje kwenye kazi zako?
Of course watu wote ambao tayari ni familia yangu na ndugu zangu, mchango wao upo na ni mkubwa sana. Yeah, kwa hiyo kunisupport, wanasupport kama kawaida kwa sababu wanajua hii inafanya kama career.
Nikaona sio kesi, tumetimba mpaka Kigamboni huko Kibada. Nikasema no matter what umbali na nini na nini. Of course nilikuwa nahitaji kupiga na story nyingi sana, nikasema natimba mpaka huko. Ukiwa home unapendelea nini haswa? Kuna movies, maybe napenda kula kula, ili unajua.
Yeah. Umeona kwanza mmekuja tu mmenikuta na mausingizi hatari. Yeah, nilikuwa nimelala lakini most of the times huwa nakaaga sana chumbani kwangu, naangalia sana movie, sana sana series. Yeah. Ni mtu wa kufuatilia series nyingi, kwa hiyo huwaga nakaa na my earphone yangu najifungia huko naangalia. Naweza nika spend the entire day in my room. Yeah.
Chill tu ndani.
Na chill tu ndani.
Smartphone yako.
Na smartphone yangu sitaki shida. Yeah.
Ilishai kutokea siku ukakosa bando ukalalamika sana, mbona sina bando hivi afu niko ndani?
No, sijawahi kulalamika kukosa bando, no. Sijawahi.
Hujawahi kulalamika. Most of the time unapenda mtandao na peruzi peruzi.
Yeah, mara chache kama nikiwa hivi nimetulia zangu tu napita huko nione yanayojiri.
THT ulishai kupita, umefanya fanya kidogo pale.
Yeah, of course, yeah.
Wengi wanadisi sana tabia ya Ruby. Wanadisi sana Ruby ni mjeuri and stuff like that, lakini wewe ni moja kati ya mtu ambao umekuwa na ukaribu naye of course. Vipi wewe unaonaje tabia ya Ruby? Kweli ni mjeuri au watu wanamsema vibaya tu kwa sababu ya kipawa alichonacho au jinsi ambavyo anasonga?
Well, mi naona attitude ya mtu ina depend na we mwenyewe unamtreat vipi. Kwa hiyo kwa mi ninavyomjua au kwa ukaribu wangu mi na yeye, sidhani kama tumeshawahi kukutana kwenye hayo maujeuri na vitu kama hivyo. Yeah. Yeah, kwa hiyo mi naona yuko poa tu na anaendelea na muziki wake, kazi zake nzuri. Of course mi ni fan wake pia. Yeah.
Mara nyingi ulipoulizwa swali kuhusu ukaribu wako na Petitman ulisema ni brother, pia nakusupport kwenye kazi zako.
So far negative comment za ile situation ya wewe ukaribu wako na Petitman, ukizingatia that time alikuwa hayuko kwenye mahusiano mazuri na nani Esma Platnumz, zilikuathiri vipi?
Petitman ni manager wa wasanii, ni mtu ambaye tayari yupo kwenye industry. Kwa hiyo mi sidhani kama kuna mtu yote ana judge yeye kusupport kazi za mtu yote. Of course anisupport mimi tu, ana watu kibao anawasupport. Unaona hata clips za wanamuziki anaimba, anafanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana ule moyo wa unajua mtu ukishapenda music, yeah, japokuwa hata wewe mwenyewe huimbi, lakini una ile pleasure au unasikia raha kumsupport mtu ambaye anafanya muziki, yeah. Kwa hiyo hatuna yani mahusiano ya kimapenzi, no. Lakini ni mtu ambaye tu yuko supportive, very supportive, yeah.
Hivi karibuni umeshinda tuzo ya msanii chipukizi, msanii bora chipukizi wa kike, ile inaitwa Tizniz nini?
Tizniz Awards, yeah.
Tizniz Awards. So founder wa ile na nani?
Sijafahamu kwa sababu si tulitumiwa tu links ya kwenye contacts kwamba kuna hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tulichofanya kama mimi personally nilichofanya ni kupush tu zile links na kuomba watu wa vote. Unajua ni vitu vidogo ambavyo vinaongeza mileage. Unaona hata wewe umejua, kwa hiyo hata na watu wengine pia watajua. Yeah, so pia niwashukuru sana kwa kuona kipaji changu na kuona kwamba nafaa mimi kuwa upcoming artist wa kike, yeah.
Ile tuzo walikuletea mpaka nyumbani huko unasema ulifuata?
Zile tuzo walisema watawasiliana tu na sisi. Yeah, kwa hiyo so far tunasubiri.
Bado hazijafika.
Yeah, bado hazijatufikia.
Juzi kati ilikuwa ni birthday yako. Naona ulitoa msaada shule ya Vikindu. Wazo la kutoa msaada lilikujaje? Maana wengi tumeona ikiwa ni tarehe zao za kuzaliwa wanafanya birthday party mayachi kwa nini nini, lakini wewe nimeona umetoa msaada shuleni, tena umeenda shuleni kabisa. Ni nani ambaye alikupa ile wazo?
Of course niliwaza mwenyewe. Mi sio mtu wa party, unajua. Yeah. Sijuagi sana mambo ya kudamshi damshi kwenye mapati nini. Kwa hiyo nikasema tu kwa sababu at least siwezi kufanya party, kujifanyia party, nifanye hata kitu ambacho kinaweza ikawa msaada kwenye jamii, unajua ya. Mara chache chache tukiwa tunawakumbuka, kwa sababu jamii iko kwa ajili yetu sisi. Kwa lazima na sisi turudishe fadhila kwao. Nikasema nijaribu kutembelea shule ambayo nitaona ina uhitaji, na hii kwa sababu mimi naishi Kigamboni. Nikasema kurudi tena mjini na hivyo kule at least watu wanajiweza, tuzame huku rural areas kidogo. Kwa hiyo yeah, mi pamoja na wasimamizi wangu wa production tukakaa tukasema basi tuende tukafanya research. Tukaenda kufanya research, tukapata shule ya Vikindu. Of course tulianzia ngazi za chini za serikali, kuanzia mwenyekiti wa mtaa, diwani na nini, tukakutana nao, tukaongea nao, wakasema yes, kuna shule kweli ina uhitaji wa vitu fulani fulani na fulani, twendeni. Tukaenda tukakutana na watoto. Of course wale ni watoto ambao kweli I say sisi huku tunaishi maisha, lakini kuna watu wana maisha magumu sana sana. Of course kwa budget ambayo nilikuwa mimi nimeipanga, nikasema Mungu wangu, sasa hii sasa hapa nitakuwa nimefanya kitu gani? Of course, lakini na wao wakani encourage wakasema at least umekumbuka, unajua huwezi, you cannot be there for everybody, huwezi ukafanya kila kitu, lakini kidogo ulichonacho kitatusaidia sana sana. Yeah, kwa hiyo yeah, birthday yangu ilipofika juzi, nikajikusanya pale na timu yangu tukapeleka vitu, yeah.
Ni msanii gani wa Bongo ambaye anakukera sana wewe? Yaani hajakufanyia kitu kibaya ila anakukera tu, yani ukimwona anakukera.
Sidhani kama kuna msanii yote wa Bongo ambaye ananikera. Sidhani.
Hakuna. Msanii ambaye anakuchafua na tabia zake?
Sidhani kwa kweli.
Hakuna.
Hamna.
Msanii ambaye unaona huyu hajui bana yupo pale basi tu, yani ana hajui, yani hata mimi nikalisha.
Kila mtu anavyoingia kwenye sanaa anakuwa na malengo yake, unajua? Kwa hiyo mtu unaweza ukamwona mtu hajui kuimba sana lakini best performer. Hajui kucheza sana lakini best appearance, unajua. Kwa hiyo kwenye muziki kuna whole package, kuna kuimba sana, kuna kucheza sana, kuna kufanya video kali, kuna beats kali. Kwa hiyo kila msanii ambaye utakuta hajui hichi yuko She's or he is the best in something else. Kwa hiyo mi na appreciate wasanii wote ambao kweli wanajaribu kutoa mziki.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.